Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko bado hapa na maoni ya watu kwa Mange Kimambi amekuwa ni mengi kweli kweli. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amegusia wapi alipo Paul Makonda, kwa sababu sasa hivi ndio kitu ambacho watu wengi wanajiuliza na kwa taarifa ambazo zilitoka kwa rasi wa Arusha ni kwamba Paul Makonda yupo likizo, lakini akahojiwa kwamba kuhusiana na taarifa za kwamba Paul Makonda anaumwa, yeye akasema hawezi kuongea lolote kuhusiana na hilo. Akaulizwa ni lini atarudi kwenye majukumu yake, akasema pia hawezi kuongea lolote kuhusiana na hilo. Kwa hivyo taharuki ikazidi kuwa kubwa zaidi, watu wanataka kujua Paul Makonda yuko wapi, anaumwa au ni mzima, vipi, likizo yupo sawa, anarudi lini kwenye majukumu? Ndio kitu ambacho watu wanataka kujua. Sasa Mange Kimambi akaulizwa pia na yeye bwana, kwa sababu yeye pia ni mtu wa uchunguzi chunguzi, so akawa ameulizwa Paul Makonda, tuambie bwana, yuko wapi? Na Mange Kimambi akaja akasema hata yeye pia hajapata taarifa za kikamilifu kwamba wapi alipo Paul Makonda, na anasema kwamba naulizwa sana kuhusu Paul Makonda. Jamani, mnajua nilivyo domo kubwa, ningelikuwa nimepata information ambazo nina uhakika nazo kwa 100% ningelikuwa nishawapa hizo information napata, lakini information nazopata nashindwa kuziverify kama fact, na mie hakuna kitu narinda kama credibility yangu kwa Watanzania. Ni bora nisiseme kitu kuliko niseme then kiwe ni sio cha ukweli. Na mkiona kimya kwenye issue na mkiona nipo kimya kwenye issue, jueni sijapata habari yenye uhakika 100%. Anyway, Mwenyezi Mungu anaingilia vita zetu, anaingilia vita zetu. Naamini kuna siku tutapata good news kama zile tulizokuwa tunazipata awali kipindi cha rais wetu Magufuli. Kwa maana yake hapa Mange Kimambi anasema hajapata habari yoyote kuhusiana na Paul Makonda. Pia akaja akasema kwamba Mungu ponya mtumishi wako, tuhurumie Baba, mponye katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yakaja akasema wanasema anayekaa kuwaombea wenzake mabaya, ipo siku Mungu atalipa yeye kwamba ipo siku Mungu atalipa yeye na kumlindia na siku ukikata moto wewe Mange Kimambi hakika watu watafurahia dua watakazo kuombea mpaka motoni. Yakaja akasema kwamba hata kufa bali ataishi na kusimulia matendo makuu ya Bwana. Yakaja akasema pia kwamba nyie msipende kukaa siti za madirishani. Huwezi amini nimepigwa kofi na mpiga debe kisa Konda hajampa 200 ya debe. Huyu akaja akasema pia kwamba nijilalie zangu mie kunguni washani misi. Mange Kimambi kazi imemshinda kaishiwa. Huyu akaja akasema kwamba Mwenyezi Mungu amjalie heri na uzima inshallah. Yakaja akasema kwamba mstari wa mwisho huo kama huna di mbili kutoboa hutoboi hata magogoni husomi. Huu mstari wake wa mwisho aliosema kwamba anyway, Mungu huwa anaingilia vita zetu. Naamini kuna siku tutapata good news kama zile tulizokuwa tunapata kwa rais wetu aliyepita Magufuli. Yakaja akasema kwamba Mungu amtetee huyu baba hata kama ana mambo yake lakini ni mtu na nusu. Yakaja akasema namwombea maisha mema, Mungu ampe ulinzi na afya njema Makonda wetu. Kwa sababu kwamba hapo kwa Magufuli hapo anasema usilete utani kwa mtoto tunayempenda. Yakaja akasema kwamba wewe huna jema na nchi hii, fala wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba mimi naamini anasema kwamba mimi naamini Makonda yupo na atarudi kwenye kazi zake muda si mrefu. Huyu akaja akasema pia kwamba du, nimeshtuka kwa sababu kwamba da Mange Kimambi umeanza vizuri umemaliza kwa uchungu. Yakaja akasema pia kwamba mbona ukweli upo wazi au nyie hamuoni? Chunguzeni kauli za mwisho ndo mtajua. Huyu akaja akasema pia kwamba kama najiona. Yakaja akasema okay, tunasubiri kwa sababu kwamba eti yupo likizo. Yakaja akasema kwamba sahau wewe ndio tutapata good news kama za yakaja akasema pia kwamba Tunayoipenda Twanga Pepeta like, niambie nyimbo yako pendwa, tukutane wapi? Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba kuna paka alipewa Arusha aichezee. Akaanza akaja akasema pia kwamba hatumtaki Manara Yanga sisi, kwa sababu kwamba kura yangu nampa Mama Samia, unazingua sana we Mange. Kwa sababu kwamba jamani Mange alibadilika, kwamba jamani Mange alibadilika, mwenzio msamehe. Yakaja akasema biashara imeisha, kwa sababu kwamba jamani Samia haongei lakini ni kiboko ya Mange Kimambi. Yakaja akasema kwenye hiyo last paragraph na kuunga mkono kabisa Mange Kimambi kwa 100%. Mwenyezi Mungu atazidi kutupigania na kutuwezesha kushinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu anaona kila kitu anajua kila kwamba kwa sababu anaona kila kitu, anajua kila hila na ghiribi, anajua yote hadi yaliyo sirini. Yakaja akasema kwamba sio Mwenyezi Mungu, sema watu wanaua. Yakaja akasema pia kwamba wewe personally ushafanyiwa chochote na mzee au ndio kuigaiga tu kila siku? Yakaja akasema kwamba unakuta limemaliza chuo hilo jitu, thinking capacity yake ni ndogo, mchezo walioufanya. Okay, hapa naona wameanza mambo ya siasa. Yakaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema kwamba Mange Kimambi usio unamwongelea vibaya mzee wetu Bwana Magufuli, alikuwa ni mwema sana. Yakaja akasema hapana, kwa damu ya Yesu ataishi mpaka atimize aliyoandikiwa na Mungu. Yakaja akasema pia kwamba ila sister au si anasemaje, Mange mwambie bwana wako Manara atuachie timu yetu, hatumtaki bwana.